Aliteswa msalabani, akafa kwa ajili yetu, ndiye anayekuita mkombozi wetu. Aliteswa msalabani, akafa kwa ajili yetu, ndiye anayekuita mkombozi wetu. Aliteswa msalabani, akafa kwa ajili yetu, ndiye anayekuita mkombozi wetu.
Mkononi naja msalabani, ili tupu nifike, ni mnyonge nishike, ili mtafunganya, nioshe
Sikujua masemesi alikuwa amenipigia au nalala mimi bwana.
Mashi. Tena mashi. Tenge na mashi. Mambo simame.
Somo la
Kawaida. Yohana 19 kuanzia 26 mpaka 27.
Basi Yesu alipomwona mama yake na yule mwanafunzi aliyempenda amesimama karibu, akamwambia mama yake, "Mama, tazama mwanao." Kisha akamwambia yule mwanafunzi, "Tazama mama yako." Na tangu saa ile mwanafunzi yule akamchukua nyumbani. Hili ndilo neno la Mungu.
Nyumba yangu ni imara, haiko juu ya mchanga, iko juu ya mwamba. Nyumba yangu ni imara, haiko juu ya mchanga, iko juu ya mwamba. Iko juu ya mwamba, ni mwamba imara, haiogopi mvua. Iko juu ya mwamba, iko juu ya mwamba, ni mwamba imara, haiogopi mvua. Iko juu ya mwamba. Nyumba yangu ni imara, haiogopi mchanga, iko juu ya mwamba. Nyumba yangu ni imara, haiko juu ya mchanga, iko juu ya mwamba. Iko juu ya mwamba, ni mwamba imara, haiogopi mvua. Iko juu ya mwamba, iko juu ya mwamba, ni mwamba imara, haiogopi mvua. Iko juu ya mwamba. Zikienda na mvua, nyumba yangu ni imara, iko juu ya mwamba. Zikienda na mvua, nyumba yangu ni imara, iko juu ya mwamba. Iko juu ya mwamba, ni mwamba imara,
Ngoja.
Na kama sasa Mathayo 27 hadi 46. Na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akasema, Eloi, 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 lama sabakthani, yaani Mungu, Mungu wako, Mungu wangu, mbona umeniacha?
Na hilo ndilo neno la Bwana.
Msingi wa nyumba yangu iko juu ya mwamba.
Haiko sawa.
Wameniambia niongeze.
Haiko sawa, chana.
Mwambie ongeze, mimi nimeambiwa niongeze.
Tuongeze speed.
Hapo.
Sawa.
Yohana Mtakatifu mlango wa 19 mstari wa 28 inasema, baada ya hayo Yesu hali akijua ya kuwa yote yamekwisha kumalizika, ili andiko litimizwe, akasema, naona kiu.
Yohana Mtakatifu mlango wa 19 mstari wa 30 unasema, basi Yesu alipokwisha kuipokea ile siki alisema, imekwisha. Akainama kichwa akaisalimu roho yake.
Twende.
Msalaba ndio asili ya mema, nitatua mzigo hapo.
Semaje tena? Twende.
Nina uzima, furaha daima, njooni kafurahini papo.
Hiyo. Nyuma.
Luka Mtakatifu sura 23 mstari wa 46 nasema, Yesu akalia kwa sauti kuu akasema, E Baba, mikononi mwako naiweka rohoni yangu. Na hili ndilo neno la Bwana.
Luka Mtakatifu sura 23 mstari wa 46 nasema, Yesu akalia kwa sauti kuu akasema, E Baba, mikononi mwako naiweka rohoni yangu. Na hili ndilo neno la Bwana.
Tua mzigo wako.
Nina uzima, furaha daima, njooni kafurahini kwako. Msalaba ndio asili ya mema, nitatua mzigo wako. Nina uzima, furaha daima, njooni kafurahini kwako.
Pamoja nawe na Roho Mtakatifu, Mungu mmoja, sasa na hata milele. Naomba tukae tukaweze kupata huduma ya neno.
Bwana Yesu asifiwe. Basi napata kusoma waraka wa Ibrania sura ya 10 mstari wa 16 hadi wa 25. Waibrania 10 mstari wa 16 hadi wa 25. Neno la Bwana linasema, hili ni agano nitakaloagana nao baada ya siku zile, anena Bwana. Nitatia sheria zangu mioyoni mwao, na katika nia zao nitaziandika, ndipo anenapo. Dhambi zao na uasi wao sitaukumbuka tena kabisa. Basi ondoleo la hayo likiwapo, hapana toleo tena kwa ajili ya dhambi. Basi ndugu, kwa kuwa tuna ujasiri wa kupaingia patakatifu kwa damu ya Yesu, njia ile aliyotuanzia iliyo mpya, iliyo hai, ipitayo katika pazia, yaani mwili wake, na kuwa na kuhani mkuu juu ya nyumba ya Mungu, na tukaribie wenye moyo wa kweli kwa utimilifu wa imani, hali tumenyunyiziwa mioyoni, tuache dhamiri mbaya, tumeoshwa miili kwa maji safi. Na mlishike sana ungamo la tumaini letu lisigeuke, Maana yeye aliyeahidi ni mwaminifu. Tukaangaliane sisi kwa sisi na kuhimizana katika upendo na kazi nzuri, wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadri mwonavyo siku ile kuwa inakaribia. Kanisa, hili ndilo neno la Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Somo la pili linatoka katika kitabu cha Injili ya Yohana Mtakatifu mlango ule wa 18 mstari wa kwanza hadi ule wa 40. Injili ya Yohana Mtakatifu mlango ule wa 18 mstari wa kwanza hadi ule wa 40, alafu tutaenda mlango wa 19 mstari wa 42. Alipokwisha kusema haya, Yesu alitoka pamoja na wanafunzi wake kwenda ng'ambo ya kijito Kidroni, palipokuwapo bustani, akaingia yeye na wanafunzi wake. Naye Yuda yule aliyetaka kumsaliti alipaa juu mahali pale, kwa sababu Yesu alikuwa akienda huko mara nyingi pamoja na wanafunzi wake. Basi Yuda akisha kupokea kikosi cha askari na watumishi waliotoka kwa wakuu wa makuhani na Mafarisayo, akaenda huko na taa na mienge na silaha. Basi Yesu hali akijua yote yatakayompata, akatokea akawaambia, ni nani mnayemtafuta? Wao wakajibu, ni Yesu Mnazareti. Yesu akawaambia, ni mimi. Yuda naye aliyemsaliti alikuwa amesimama pamoja nao. Basi alipoambia ni mimi, walirudi nyuma wakaanguka chini. Basi akawauliza tena, mnamtafuta nani? Wakasema, Yesu Mnazareti. Yesu akajibu, nimekwisha kuambia ya kwamba ni mimi. Basi ikiwa mnanitafuta mimi, wacheni hawa waende zao, ili litimizwe lile neno alilosema, wale ulionipa sikumpoteza hata mmoja wao. Basi Simoni Petro aliyekuwa na upanga akaufuta, akampiga mtumwa wa kuhani mmoja, akamkata sikio la kuume. Na yule mtumwa jina lake ni Malko. Basi Yesu akamwambia Petro, rudisha upanga alani mwake. Je, kikombe alichonipa Baba mimi nisikinywe? Basi wale askari na yule jemedari, wale watumishi wa Yahudi, walimkamata Yesu, wakamfunga, wakamchukua kwa Anasi kwanza, maana ilikuwa mkewe Kayafa, yule aliyekuwa kuhani mkuu mwaka ule. Naye Kayafa ndiye yule aliyewapa Wayahudi lile shauri ya kwamba yafaa mtu mmoja afe kwa ajili ya watu. Wakamfuata Yesu, Petro na mwanafunzi mwingine, na wanafunzi huyo alikuwa amejulikana na kuhani mkuu. Akaingia pamoja na Yesu katika behewa ya kuhani mkuu, lakini Petro akasimama nje mlangoni. Basi yule mwanafunzi mwingine aliyejulikana na kuhani mkuu alitoka akasema na mmoja mlango na mgoja mlango, akamleta Petro ndani. Basi yule kijakazi aliyekuwa mgoja mlango akamwambia Petro, wewe nawe je, hu mwanafunzi mmojawapo wa mtu huyu? Naye akasema, si mimi. Na wale watumwa wa watumishi waliokuwa wakisimama wamefanya moto wa makaa, maana ilikuwa baridi, wakawa wakiota moto. Petro naye alikuwapo pamoja nao anakota moto. Basi kuhani mkuu akamuuliza Yesu habari za mwanafunzi wake na habari za mafundisho yake. Yesu akamjibu, mimi nimesema na ulimwengu wazi wazi siku zote.
Nalifundisha katika sinagogi na katika hekalu, wakusanyikapo Wayahudi wote, wala kwa siri mimi sikusema neno lolote. Ya nini kuniuliza mimi? Waulize wale waliosikia ni nini niliyowaambia. Wao wanajua niliyowanena. Basi aliposema haya, mtumishi mmojawapo aliyesimama karibu alimpiga Yesu kofi akisema, wamjibu hivi kuhani mkuu? Yesu akamjibu, kama nimesema vibaya, ushuhudie ule ubaya, bali kama nimesema vema, wanipigia nini? Basi Anasi akampeleka hali amefungwa kwa Kayafa kuhani mkuu. Na Simioni Petro alikuwa akisimama huko anakota moto. Basi wakamwambia, wewe nawe je, mwanafunzi wake mmojawapo? Naye akakana akasema, si mimi. Mtumwa mmojawapo wa kuhani mkuu, naye ni jamaa yake yule aliyekatwa sikio na Petro, akasema, je, mimi sikukuona wewe bustanini pamoja naye? Basi Petro akakana tena, na mara akawika jimbi. Kisha wakamchukua Yesu kutoka kwa Kayafa mpaka Pretoria, naye ilikawa alfajiri. Lakini wao wenyewe hawakuingia ndani ya ile Pretoria, wasije wakanajisika, basi wapate kuila Pasaka. Basi Pilato akawatokea nje akasema, ni mishitaka gani mnayoleta juu ya mtu huyu? Wakajibu wakamwambia, kama huyu asingekuwa mtenda mabaya, tusingemleta kwako. Basi Pilato akamwambia, haya, mtwaeni ninyi mkamhukumu kwa ile torati yenu. Wayahudi wakamwambia, sisi hatuna ruhusa ya kuua mtu, ila litimie lile neno Yesu alilolisema, akionyesha ni mauti gani atakayokufa. Basi Pilato akaingia tena ndani ya Pretoria, akamwita Yesu akamwambia, je, wewe ni mfalme wa Wayahudi? Yesu akamjibu, wewe wasema hivi kwa nafsi yako, au watu wengine wamekuambia habari zangu? Pilato akajibu, ama ni Myahudi mimi? Taifa lako na wakuu wa makuhani ndio waliokuleta kwangu. Umefanya nini? Yesu akajibu, ufalme wangu sio wa ulimwengu huu. Kama ufalme wangu ungekuwa wa ulimwengu huu, watumishi wangu wangenipigania, nisije nikatiwa mikononi mwa Wayahudi. Lakini ufalme wangu sio wa hapa. Basi Pilato akamwambia, wewe mfalme basi? Yesu akajibu, wewe wasema, kwa kuwa mimi ni mfalme. Mimi nimezaliwa kwa ajili ya haya, na kwa ajili ya haya mimi nilikuja ulimwenguni, ili nishuhudie kweli. Kila aliye wa hiyo kweli huisikia sauti yangu. Pilato akamwambia, kweli ni nini? Naye akisha kusema neno hili, akawatokea Wayahudi tena akawaambia, mimi sioni hatia yoyote kwake, lakini kwenu kuna desturi ya mimi kuwafungulia mtu mmoja wakati wa Pasaka. Basi mwapenda niwafungulie mfalme wa Wayahudi? Basi wakapiga kelele tena kusema, si huyu bali Baraba. Naye yule Baraba alikuwa mnyang'anyi. Mlango wa 19 mstari wa 42. Humo basi, kwa sababu ya maandalio ya Wayahudi, wakamweka Yesu, maana lile kaburi lilikuwa karibu. Kanisa, hili ndilo neno la Bwana.
Praise the Lord. Praise the Lord again. By the grace of God, I'll be performing He Was Despised and Rejected from Isaiah 53. Be blessed.
He was despised, despised and rejected, rejected of men, a man of sorrows, a man of sorrows, and acquainted with grief.
Man of sorrows and acquainted with grief, and acquainted with grief. A man of sorrows and acquainted
Kwaya na timu pia kwa uimbaji mzuri, tuwapigie makofi tena. Nyimbo zinazohusu mateso ya Kristo Yesu. Taomba tusimame kuimba kwa 163 tukaweze kulisikia neno la Mungu.
Na tuombe. Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa sababu umekuwa mwaminifu kwetu, umetupa pumzi ya uhai, na pia Baba umetupatia nafasi kusherehekea kumbukumbu ya kufa kwako. Mungu wa rehema, tazama Jehova, ni wakati mzuri Bwana, tunaenda Mfalme kusikia neno lako. Acha Baba neno lako Baba lipate kushuka kama vile Baba mvua inavyoshuka katika ardhi. Baba neno lako Baba halitarudi bure. Mungu wa rehema, kazidi Bwana kushukisha baraka zako hizo katika mioyo yetu. Nena nami, kanena na watu wako kwa utukufu wa jina lako, kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Bwana asifiwe. Basi namshukuru Mungu kwa nafasi hii ambayo amenipatia naweze kusimama mbele yenu, na ni kwa neema ya Mungu. Kwa wasionijua, kama kunaye mgeni yeyote miongoni mwetu, je, kunaye mgeni yeyote miongoni mwetu? Kwa ishara ya mikono tuweze kuwatambua. Amen, amen. Asanteni sana wageni. Basi mtapata nafasi baadaye, alafu tukaweze kuwakaribisha rasmi. Lakini kwa sasa naomba tu yule jirani ambaye umekaa naye mwambie karibu katika nyumba ya Bwana. Kama kuna jirani pale ambaye umekaa naye karibu, mwambie karibu katika nyumba ya Bwana. Basi kwa jina langu naitwa Joel Nzaka, mimi hapa niko curate katika kanisa hili, na nafurahia utukufu wa Mungu kwa kuniokoa siku ya leo. Basi leo ni siku ya Ijumaa njema, Jumaa njema. Na ni kwa nini basi inaitwa Jumaa njema? Tunasherehekea mateso na kifo cha Kristo. Na mara nyingi sana tunaona kwamba mtu pale nyumbani anapokufa alafu nyinyi msherehekee.
Mtachukuliwaje? Mnasherehekea kwa sababu fulani amekufa. Yaani uone watu wameshika mabango kabisa wanashangilia. Wakisema kwamba fulani amekufa, asante, asante, wanashangilia. Watu watawachukuliaje? Watawachukuliaje? Tasema sasa hii labda walikuwa wanataka mtu wetu akufe, inakuwa shida. Lakini si kawaida Kiafrika mtu anapokufa alafu tunashangilia. Lakini sisi Wakristo tunashangilia, ndio maana tunasema Good Friday, yani Ijumaa njema. Na ni kwa sababu ya mateso na kufa kwa Kristo sisi tunashangilia. Maana kama Yesu angekufa, mimi na wewe siku ya leo hatungepata huo wokovu. Amen, hatungepata wokovu. Kwa hivyo tunashangilia kwa sababu Yesu Kristo alikufa kwa ajili yetu. Na tumepata masomo. Shukuru wale ambao tumekuwa katika msafara. Mungu ametuongoza vema kutoka kule Sabasaba ama mtaa wa Saba, maeneo ya David Kihara, yani makao yake makuu pale. Amen. Japo kwamba hatukuweza kufika kule tukapenya penya kwake, lakini kwa tuko mbali kabisa yale maeneo yake. Lakini nashukuru Mungu ametuongoza vema, hata mvua pia imeweza kuzuiwa zuia kidogo, maana Mungu amejua kwamba hawa wako katika mission na hii mission ni yangu. Bwana asifiwe sana. Tumshukuru Mungu, tupige makofi Mungu wetu. Asante, asante pia kwa ajili ya security yetu ambayo pia wameweza kukaa pamoja nasi. Hayo yote yameenda vizuri, maana Mungu amekuwa na mission na mission ikakamilika. Basi masomo hayo tumeweza kusomewa, tumeyasikia na kila mmoja ameweza kujua ni kwa nini kweli leo tuko tunasherehekea Good Friday. Hata watoto pia leo ukiwauliza tunasherehekea nini, atakwambia kwamba ni kufa, mateso na kufa kwa Kristo. Bwana asifiwe sana. Basi hivyo basi tumeyasikia hayo masomo yote, na bila kupoteza wakati nataka tukatoe sababu kwa nini Yesu alikufa. Kifo cha Kristo kina maana gani? Mimi nikifa leo, fanyiwe ibada nzuri kabisa, sitawaona atakaokuja, lakini najua kwamba kanisa St. Luke's itakuwa hapo. Wachungaji sitawaona, lakini najua watakuwa hapo. Hata mabishop watakuwa hapo. Bwana asifiwe sana, maana watakuwa wanazika soldier. Baada ya hapo watu watashangilia, amina, watafanya ufariji wao, watamaliza ufariji, mama atakuwa pole, mama, haya ndio ya Mungu na itaisha, si ni kweli? Na baada ya hapo hakuna tena lingine, imeisha kabisa. Hakutakuwa na maana yoyote, hakutakuwa na significance yoyote kwa nini huyu alikufa. Kizidi sana watu wataanza kuchukiana, taenda kwa wavoeni, kwa maombezi, wanatafuta sababu ya kifo, badala ya kusema kwamba kufa kwake huyu kumetuletea pamoja. Yaani hakuna significance yoyote, yaani kwa sababu mwanadamu akienda mambo yake yameisha. Lakini Yesu Kristo kifo chake kilikuwa na umuhimu kwa Wakristo. Bwana asifiwe sana. Ilikuwa na umuhimu kwa wanadamu, na ndio maana tunataka tuangalie sababu muhimu zilizomfanya Yesu akafa kwa ajili yangu mimi na ajili yako wewe. Sababu ya kwanza ni kwamba kutuokoa kwa adhabu ya kifo. Kutokana kwa adhabu ya kifo, kutuokoa kutokana kwa adhabu ya kifo. Tunapoangalia kitabu cha Mwanzo mlango wa 3 fungu la 19, baada ya kwamba mwanadamu alipokuwa amemwasi, wazazi wetu wa kale walipomwasi Adamu na Hawa walipomwasi Mungu, Mungu akatangaza adhabu ya kwamba hakika mwanadamu utakufa, hautapona au utakufa. Hiyo ilikuwa ni adhabu. Baadaye, maana tunaambiwa neno nasema kwamba Yesu alikuweko hata kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Kukawa na kamati, kukawa na PCC, kukawa na kamati, wakakaa executive pale mbinguni, wakakaa Mungu pamoja na Yesu Kristo na kamati yake kubwa na malaika. Yesu akaanza kuuliza mmoja mmoja, maana wanadamu walikuwa wanamalizika. Akasema, ni nani kati yenu atakayeenda kuokoa wanadamu? Maana mimi nitawaangamiza. Kila atakayetajwa sema hapana, sitaki kufa. Kila atakayetajwa wewe, hapana, wewe. Yesu.
Akajitokeza akasema, Baba, niko tayari, niko hapa, niko tayari kwenda kufa kwa ajili ya wanadamu, usiendelee kuwamaliza. Bwana asifiwe sana. Yesu akakubali, na baada ya kukubali tunamuona kwamba Yesu sasa kifo chake ni kutoa adhabu ya kifo. Sasa Wakristo tunasema hatufi tena, bali tunafanya nini? Tunalala. Heri waliolala katika Bwana. Amen. Tulikuwa heri waliolala, heri waliokufa katika Bwana. Hatukufi tena, maana wakati huo ulikuwa ni mwili na roho zikifa ni basi, lakini sasa hatufi tena, bali tunalala, roho zetu zinakuwa salama mikononi mwa Mungu. Piga Bwana makofi mazuri. Amen. Kwa hivyo hatufi, Wakristo hatufi, bali tunalala. Tunapolala ndani ya Kristo, hakika tunaishi, tunaishi milele na milele. Ni transition tu kutoka katika dunia hii na kwenda katika dunia nyingine, kutoka katika maisha haya hadi katika maisha mengine. So it's just a transition. Bwana sana, mwambie mwenzako wewe haukufi tena. Kwa hivyo wapendwa, tumaini letu ni kwamba Yesu Kristo alichukua kifo, alichukua adhabu ya kifo ile ambayo ilikuwa iende kwa mwanadamu, sasa haiko tena kwa mwanadamu, tuko salama mikononi mwa Mungu. Sababu ya pili, alichukua dhambi zetu, alikuwa dhabihu, alikuwa dhabihu, alichukua nafasi yetu, atonement. Wazungu wanasema atonement for our sins. Bwana asifiwe sana. Dhambi ile asili, ile ambayo ulizaliwa na baba na mama. Ndio maana watu wanasema, kwani mtoto mchanga, kwani amefanya dhambi gani? Amerithi Bwana, amerithi ile dhambi ya Adam na Hawa. Akishazaliwa tu amesharithi tayari ile dhambi asili. Bwana asifiwe sana. So mwanadamu yeyote akizaliwa, ndio maana tunasema tunawaleta watoto wetu kwa ubatizo, hata kama ni mtoto mchanga aliyeko na mwezi mmoja, aliye na mwaka mmoja, tunamleta tumbatize, maana amerithi dhambi asili. Na hivyo kwa hivyo basi Yesu alizaliwa ili akaweze kubeba, alikufa kwa nafasi yetu. Amen. Ile dhambi ambazo sisi kwako tuko nazo akazichukua. Tunapoangalia katika Old Testament times, katika kitabu cha Walawi ambacho sitasoma leo, wewe andika mahali utaenda kujisomea. Unaposoma katika kitabu cha Walawi mlango wa 16 fungu la 8, tunaona kwamba kunayo mbuzi wanaitwa Azazel. Mbuzi inaitwa Azazel. Kitambo hiyo Wayahudi walikuwa wanaingia hekaluni wakiwa wamebeba sadaka zao, na sadaka ilikuwa ni wanyama wa kuteketeza. Na unapobeba sadaka katika wale mbuzi wawili, mmoja yule mbuzi kuhani anachukua ile sadaka, anaingia pale ndani ya hekalu, pale ndani ya pazia, anajifungia hapo, anawaombea watu. Na katika hao mbuzi wawili, mmoja anapigwa kura. Yule mbuzi mmoja anaitwa Azazel. Mbuzi Azazel anachukuliwa huyu mbuzi. Kuna mmoja ambaye wazee wanamchukua yule mbuzi mpaka kwenye mlima. Ukifika juu ya mlima wanamwachilia yule mbuzi, halafu wanamwambia enda kabisa na laana zako na dhambi zako, enda kabisa huko, haufai. Mbuzi Azazel. Yesu Kristo ndiyo Azazel aliyebeba dhambi za wanadamu, alibeba dhambi za wanadamu, ambaye sasa ndiye yeye aliyeweza kuchukua hizo dhambi zako wewe na dhambi zangu akazifia pale msalabani. Bwana Yesu asifiwe sana. Azazel, Yesu Kristo, mbuzi aliyebeba laana, aliyebeba mizigo ya wanadamu, aliyebeba dhambi za wanadamu. Leo tuko salama, hatuko tena chini ya sheria. Na sasa nataka niseme kwamba baadaye tunaposoma katika Yohana 19:28-30 tunaona kwamba Yesu sasa, kwa sababu yeye, tunaona kwamba Yesu amebeba dhambi, alikubali kufa, aliingia patakatifu patakatifu, mwanzo na mwisho. Bwana asifiwe sana. Aliingia patakatifu patakatifu akiwa yeye mwenyewe ndiye alijiingiza hapo na damu yake.
Ikaokoa watu wote, ikaokoa, ikachukua dhambi zote za wanadamu. Na hivyo nataka niwaambie wapendwa, hata tulipokuwa Tunu akituimbia Isaya 53 kuanzia fungu la 3, anasema kwamba alichukua udhaifu wetu. Yesu Kristo alichukua udhaifu wetu, akachukua unyonge wetu, akachukua masikitiko yetu, akachukua kila kitu tulichokuwa nacho sisi wanadamu, yeye alikibeba, maana yeye ni Azazel. Bwana asifiwe sana. Wengine walikuwa wanasikia hiyo nyimbo na maandishi yalikuwa hapa hapa tu, alikuwa yuko hapa sasa, lakini kwa tunasikia huo wimbo ule utamu wake tu vile inasonga, lakini hatuelewi anaimba nini. Lakini mimi baadaye nikatambua kwamba oh, kumbe anaimba ile pale. Amen. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo wapendwa, katika Isaya 53 mstari ule wa 3 unasema kwamba alichukua udhaifu wetu, akachukua unyonge wetu na kila kitu Bwana aliweza kuchukua. Bwana asifiwe sana. Mimi na wewe, chuki hakuna tena. Jana tuliambiwa kwamba ya nini chuki ya nini? Yesu alimaliza hizo chuki. Amen. Chuki ya nini? Yaani tukubebana, ashamaliza. Yaani tena kushika tama, usishike tama mwenzangu. Matumaini yako sasa Kristo katika mawazo yako ameshayamaliza. Bwana nyingi tunakuwa na mental health problems. Lakini katika maandiko haya ni kwamba Yesu ameshamaliza mambo ya health problems, ndio mental health ashamaliza. Bwana asifiwe sana. Tukiangalia katika jambo la tatu, sababu ya tatu ni kwa nini Yesu alikufa. Tunapoangalia katika Luke 23:44 ni kwamba tuwe na mawasiliano na Mungu wetu, kuwe na mawasiliano, kwa sababu wakati ule tunaambiwa kwamba Yesu alipokuwa anakata roho, pazia ya hekalu ilikatika. Tunaona kwamba katika Old Testament times Wayahudi, kuhani alikuwa anaingia ndani ya hekalu na anazibwa na nini? Na curtain, haonekani. Sasa hii tunapoongea kule ndani ya madhabahu, ungekuwa huwaoni wale wachungaji, ungekuwa hapa curtain imezibwa. Amen. Wanafunga ukambaa yule kuhani, halafu baadaye ili anapoanza kufukiza ubani pale na kuomba, wanashika ule ukambaa wanatingiza hivi. Kama kweli bado yuko hai, utaona kama anarusha ile kamba, si ndio? Anaambia oh, bado yuko hai. Kwa hivyo mawasiliano ya watu ilikuwa inategemea nani? Kuhani. So kuhani anatoka pale akasema, sasa jamani, sasa dhambi zenu zimesamehewa. Kuhani ndiye alikuwa comedian. Lakini nataka niwaambie, curtain sasa zimekatika, zimefunguliwa. Kuna uhusiano kati ya wewe na Mungu. Sasa sisi ambao tumewekwa huru, tuko na access to our God. Hatuhitaji tena mtu yeyote atuombee. Sisi wenyewe tunajiombea, maana zile curtains, pazia za hekalu zimefunguliwa, ziko wazi. Mimi na wewe tuna access to our God. Si lazima mpaka ukimbie kwenda kwa mchungaji Mary, mchungaji Captain ama mchungaji Joel ama bishop, ukimbie kwake ndio akuombee. Hapana, wewe mwenyewe unaweza rauka asubuhi na ukaja hapo ukapiga magoti na ukamlilia Mungu wako na Mungu akakusamehe, maana ni mwenye rehema. We have access to the altar. We have access to our God. Zamani hizo mwanadamu alipokuwa amekosea Mungu hakuwa na mawasiliano, lakini sasa mawasiliano sasa yamerejeshwa. Piga Bwana makofi mazuri. Tuko na imani sasa. Ndio pia katika Waebrania 10:19 pia inazungumzia kwamba Yesu Kristo aliingia patakatifu pa watakatifu. Na hivyo basi tuna imani kwamba tunapomuomba anatusikia. Bwana asifiwe sana. Jambo la nne ni kwamba ameturejesha kwa upendo wake. Ameturejesha kwa upendo wake. Nashukuru Mungu kwa sababu mchungaji jana alieleza juu ya upendo.
Alieleza vizuri sana, aliendelea kusisitiza kuhusu upendo, kwa sababu Mungu ni pendo. Amen. God is love, and those who exercise love, amen, they are sons and daughters of God. Bwana sana. Na wale wote wanaoonyesha upendo ni watoto wa Mungu kweli kweli. Kwa hivyo nataka niwaambie kwamba Mungu wetu ni pendo. Nakumbuka nilipokuwa niko darasani, darasa la kwanza kule shuleni, tulikuwa tunaimba Mungu ni pendo, anapenda watu. Amen. Mungu ni pendo tu, Mungu ni pendo, sikilizeni furaha, Mungu ni pendo, atupenda. Kumbuka wakati huo nilikuwa ni masaa ya saa 6 yamekaribia, masomo yameisha, alafu baada ya kuimba wimbo huo unasema nachukua vitabu tushaweka hapa. Kitabu changu ilikuwa ni 32 pages kilikatwa mara mbili, alafu pencil. Sasa tunasimama karibu na mlango, tunaimba wimbo mmoja alafu wa mwisho. Wimbo wa kwanza I'm still remembering mpaka sasa. Siku kama nitasahau lini, lakini naona kwamba sitasahau. Wimbo mwingine anasema, nasikia sauti, nasikia sauti, sauti ya mama, sauti ya mama, sasa ni saa 6, sasa ni saa 6, mwalimu. Baada ya hapo tunaimba ule wa mwisho. Baba. Nikijua hiyo sasa nachukua step karibu na mlango, niwe mtu wa kwanza kutoka. Baba, mlinzi wetu, mlinzi wetu, masomo yamekwisha. You see? Shamaliza hivyo kwa mtu wa kwanza kutoka. Bwana asifiwe sana. Nakwambia hizo enzi zilikuwa ni tamu sana, lakini hazitarudi tena. I wish zingerudi tena. Amen. Unajua watoto wetu wanaona kwamba sisi hatukusoma, anaona kwamba sisi hatukupitia hapo. Tulishapitia. Amen. Ule utukutu mlionao ni watoto, hata sisi nasi tulikuwa zaidi. Kwa hivyo Mungu ni pendo. Na kwa hivyo ndio maana katika Yohana 3:16 anasemaje? Kwa jinsi hii kwa alipenda ulimwengu akamtoa mwanake wa pekee, ili kila mwaminie asipotee, bali awe na uzima. Kunayo element ya urejesho. Mungu anaturudisha kwake, anasema mwanangu usipotee, niko hapa, njoo. Kila atakayemwamini huyu Yesu Kristo asipotee, bali awe na uzima wa milele. Wapendwa, ni wakati mzuri Mungu ametupenda, anasema njoo. Lakini shida ni kwamba unaambiwa njoo, na kila ambao njoo wewe unaenda zako, njoo wewe unarudi unaenda zako. Tafadhali, Mungu mchana wa leo anasema njoo mwanangu, anaturudisha kwa upendo wake kupitia kwa kifo cha Yesu Kristo. Na tuamini, tuombe. Asante Mwenyezi Mungu kwa neno lako, umetupenda upeo. Ndio maana Baba ukamleta mwanao kwa pekee akafe kwa nafasi yetu Baba, akafe kwa ajili yetu Baba, akaendelee kutupatia uwezo na kujidhihirisha Bwana Baba, tukaonyesha upendo huu Bwana kwa wenzetu, ili Mungu tukaishi kwa amani na katika kupendana, tukaendelee Bwana kukaa pamoja, tukaendelee Bwana kukumbuka kwa ajili ya kufa kwako na kuteseka kwako. Tunaamini tukiamini, tunaomba tukiamini kwamba Baba utatenda hayo kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Barikiwe sana.
Amen. Asante sana mchungaji kwa ajili ya hilo neno la kutujenga na kutuhimiza umuhimu wa Kristo kufa msalabani. Wapendwa, Mungu alimtuma mwanawe ulimwenguni si kuhukumu ulimwengu, hali ulimwengu upate kuokolewa kwa njia yake. Kwa hiyo tumuombe Baba yetu wa mbinguni kwa ajili ya watu wote kulingana na mahitaji yao. Naomba tuketi tafadhali, au tuweze kupiga Magoti tunapoendelea na maombezi.
Nikimaliza tutajibu sote, E Bwana tusikie kwa neema. Tujaribu. E Bwana tusikie kwa neema. Tumwombe Mungu kwa ajili ya kanisa lake duniani kote, kwa umoja katika imani, ushuhuda na huduma, kwa maaskofu na wahudumu wengine na wale wanaowahudumia, kwa askofu wetu na watu wa dayosisi hii, kwa Wakristo wote mahali hapa, kwa wale wanaojiandaa kubatizwa, kwa wale wanaodhihakiwa na kuteswa kwa ajili ya imani yao, ili Mungu alithibitishe kanisa lake katika imani, aliongeze katika upendo na kulifadhili katika amani. Wote
Ee Bwana, tusikie kwa neema.
tumwombe Mungu kwa ajili ya mataifa yote ya duniani na viongozi wao, kwa rais na bunge la nchi hii, kwa wale wanaotekeleza sheria na wote wanaotumikia katika ofisi za umma, kwa wote wanaojitahidi kwa ajili ya haki na maridhiano, ili kwa msaada wa Mungu duniani iweze kuishi kwa amani na uhuru. Sote tumwombe Mungu kwa ajili ya watu wale wa kale, Wayahudi waliokuwa wa kwanza kulisikia neno lake, kwa uelewano na wa kina kati ya Wakristo na Wayahudi, kwa kuondolewa kwa upofu wetu na ugumu wa moyo, ili Mungu atujalie neema ya kuwa waaminifu kwa agano lake na kukua katika upendo wa jina lake. E Bwana, tusikie.
Tumwombe Mungu kwa ajili ya wale wasioamini Injili ya Kristo, kwa wale ambao hawajawahi kusikia ujumbe wa wokovu, kwa wale waliopoteza imani, kwa wenye dharau na dhihaka, kwa maadui wa Kristo na wanaoteswa wafuasi wake, kwa wote wanaotaka imani ya Kristo aliyesulubiwa, ili Mungu afungue mioyo yao kuelewa ukweli na kuongoza katika imani na utimilifu. E Bwana, usikie kwa neema. Tuombe Mungu kwa ajili ya wote wanaoteseka, kwa wanaonyimwa haki na wanaogandamizwa, kwa wagonjwa wote, walioko gizani, walio na mashaka na kukata tamaa, walioko katika upweke na hofu, kwa wafungwa, mateka na wakimbizi, kwa waathiriwa wa mashtaka ya uongo na ghasia, kwa wote walioko katika hali ya kufa na kwa wale wanaohudumia, ili Mungu kwa huruma yake awaimarishe kwa kujua upendo wake. E Bwana, usikie kwa neema. Na tumweke mbele Mungu sisi wenyewe pamoja na watoto wake wote. Tumwombe atujalie neema ya maisha matakatifu, ili pamoja na wote waliokufa katika imani ya Kristo tufikie utimilifu wa uzima wa milele na furaha ya ufufuo. E Bwana, usikie kwa neema.
Usinipite Mwokozi, unisikie unapozuru wengine, naomba usinipite, Tushirikiane sote sala ya Bwana. Baba yetu uliye mbinguni,
Ufalme wako uje, utakalo lifanyike duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu kama nasi tunavyosamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
Mungu mwenye huruma kuu, ambaye kwa kifo na kufufuka kwa mwanao Yesu Kristo uliweza kutukomboa na kutuokoa. Tunakusihi kwa huruma zako na amani yako kaiweze kuturegesha katika upendo wako na ukaweze kutujalia nguvu za kuweza kuyashinda majaribu yote kwa Kristo Bwana wetu.
Amen.
Amen. Tutaweza kumwabudu Mungu kupitia matoleo yetu kwa kuimba wimbo wa 106, Mwamba Wenye Imara.
Vyote vyatoka kwako wewe Bwana. Twakupa sifa na utukufu kwa matoleo haya ya watoto wako. Asante Bwana kwa sababu ya kutii sauti yako, tusije mbele zako mikono mitupu. Mungu wa mbinguni, twakushukuru kwa sadaka, shukrani na hata matoleo mengine yako kwenye kikapu hiki. Twaomba Bwana ukayapokee, ukayabariki na kuyatakasa, yaweze kuwa ya kuleta utukufu kwako, kulipanua na kuliimarisha kanisa lako. Na Baba wa mbinguni, ukapate kukumbuka mahali yametoka, mikono iliyotoa Bwana ukapate kuibariki, ukabariki muda ambao tumekuwa nao hapa. Mungu wa mbinguni, ukatubariki tukiwa mjini, tubariki na hata yale yanayotuhusu shambani. Bariki yote kwa utukufu wa jina lako, kwa Yesu Kristo Bwana wetu.
Napenda kushukuru kila mmoja wetu kwa kuweza kufika kwa ibada hii ya leo. Naomba umpe mkono kwa niaba yangu, mwambie mchungaji amekupongeza, na ingelikuwa mimi ningempa tabasamu. Mwambie mchungaji amepongeza. Asanteni sana kwa kujitolea. Tulioanza msafara Sabasaba, waliomenyana na msalaba, Mungu awabariki sana na watie nguvu. It's good to be strong, eh? Maana kuna mahali niliona wakisema kama uko below 50 kg kule ng'ambo ni China, usitoke kwa sababu ya upepo. Ikabidi nikajipime, nikasema ningelikuwa huko sijui kama ningetoka. Kwa hivyo kuwa strong ni vizuri kwa ajili ya Bwana. Nawashukuru na watakieni Ijumaa njema ya baraka. Tukutane Easter, maana kuna matumaini ya kwamba Kristo amefufuka na amefufuka kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuyatafakari hayo yote mateso ya Kristo Yesu, isiwe tu ni ibada tu ya kawaida, lakini ikalete matumaini katika maisha yetu, ikaendelea kutupatia msamaha na upendo ambao tumeendelea kuhubiriwa tangu jana kufikia sasa, na msamaha ambao hatujawacha kuunena, tukaendelea kuwa watu wa msamaha. Tunaendelea kuwakumbusha tuchukue nominations forms, tunaweza kuchukua kwa captain na ushers watakao kwa ule mlango mwingine pia unajaza, alafu unaturegeshea. Sawa sawa. Kuna nafasi ya leo, kuna nafasi ya kesho, kuna kesho kutwa, tukaweze kufanya hivyo, maana tuko na AGM mnamo tarehe 27. Naomba ukaweze kumtakia mwenzako neema. Neema. Amen. Amen. Tunapojiandaa kutoka leo, tunatoka, tumeingia kimya kimya na tunatoka. Haya, watoto wameombwa wakaweze kubaki, watoto wameombwa na mwalimu wakaweze kubaki, wasemezane kwa kifupi. Asante sana.